Kibiashara zaidi. Lengo la biashara yoyote ile ni kupata faida, na kupata faida unahitaji kufanikiwa kwenye soko ambalo wakati mwingine sio rahisi sana. Huenda kuna ya kuzingatia tunapomulika jinsi ya kufanya utafiti wa masoko. Na hapa tutaona kama utafiti huu unapaswa kufanywa vipi ili kustawisha biashara. Karibu sana, ni Kibiashara Zaidi. Mimi ni Samson Charles na hii leo tukiangalia jinsi ya kufanya utafiti wa masoko. Nipo na Mwalimu Thomas Mchiwa huyu ambaye ni mwalimu wa masuala ya ujasiriamali na ni mjasiriamali vile vile. Kuna mengi sana ambayo tutajadiliana naye kuhusiana na jinsi ya kufanya utafiti wa masoko. Mchiwa, uko poa?
Namshukuru Mungu niko poa kama kawaida.
Kama kawaida. Okay. Utafiti wa masoko upoje?
Utafiti wa masoko kwanza tuna vitu vitatu. Tuna soko, sokoni na kuuza. Sasa hii mtu ukiwa na bidhaa yako, kwa sababu hivi huwezi ukaanza kutafuta soko kabla ya kuwa na bidhaa. Ehe, kwa sababu tunavyosema utafiti wa masoko kwamba ukishatengeneza bidhaa zako unatakiwa uangalie ile bidhaa unaenda kumuuzia nani. Na nimeona kuna tatizo kubwa sana la wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu kwenye biashara kuna kitu kimoja, ili uweze kutoka na ili uweze kupata soko lako vizuri, lazima uweze kujitoa, kwa maana kwamba hivi unaweza ukawa unazalisha labda tuseme labda nani yani matunda ya mboga mboga au unazalisha sabuni.
Okay.
Ukishazalisha sabuni, usitegemee kwamba mtu mara moja atakuja anunue. Unaweza ukatembea kutafuta soko, ina maana kwamba unatembea zile sehemu husika. Unaweza ukaenda kwa mtu fulani, labda ana restaurant au labda ana mgahawa au labda ana shule, anadekisha au anadeki, kwa hiyo unampatia zile sabuni kwa kufanyaje, kwa kumpa kama ajaribu, kwa sababu tunavyotafuta soko, lengo letu kubwa ni kufanyeje, kuvimeti, kuvinani, yani kuweka usawa kati ya hitaji la mteja na bidhaa yetu. Kwa mfano sisi tunasema hivi, tukienda kwa huyu mtu tutasema hivi, huyu mtu anafanya shughuli fulani, tukimletea na hii hapa tunamletea, ina maana akiitumia, akihitaji atatupigia nini?
Okay. Simu.
Atatupigia simu. Ila kuna baadhi ya watu wanakosa hizo skills na ndio maana wanashindwa kuuza bidhaa zao.
Sasa ukijaribu kuzungumza hivyo, mtu wakati anafanya huo utafiti wa masoko, kuna dalili gani ambazo zitampa mwangaza kwamba huenda hapa napo biashara hii itafanya vyema kwenye hili soko?
Biashara itakavyofanya vyema ni kulingana na mahitaji. Ehe, mahitaji ya watu yakiwa mengi sana, kwa sababu tunasema kwamba hatutengenezi tu bidhaa ili tu kujifurahisha, kwa sababu nimeona watu wengi wanatengeneza bidhaa. Kwa mfano, kila mtu ukienda kufundisha ujasiriamali anakuambia unafundisha sabuni za maji, unafundisha mishumaa, unafundisha nini, kwa hiyo unafundisha batiki.
Batiki.
Kwa hiyo imekuwa kama jezi, yani kama uniform ya mtoto wa darasa la kwanza, sio kama umenielewa?
Naam.
Kwa hiyo mtu anashindwa kufikiria, sio kama umenielewa? Kwa hiyo sasa mtu lazima ufikirie, umenielewa eh? Lazima uweze kufikiria kwa sababu ukishaona unafanikiwa, ina maana kwamba hivi lazima mjasiriamali yoyote lazima uangalie hitaji ya bidhaa yako. Uwezi ukatengeneza sabuni ya maji wakasaa soko wahitaji wako hawahitaji sabuni ya nini? Ya maji.
Ya maji.
Umenielewa? Uwezi ukatengeneza batiki wakasaa wahitaji wako hawahitaji nini?
Batiki.
Hawahitaji batiki. Mwisho wa siku unaweza ukatengeneza watu mahitaji hakuna, alafu unafanya kazi ya kuilaumu serikali kwamba hali ngumu, hali ngumu, vitu vyangu havinunuliwi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa, kabla hujafanya chochote ya kutengeneza kitu chochote kile, lazima ufanye utafiti kwamba sisi huwa tunaangalia uhitaji wa mtu, yule mtu anahitaji nini, si kama umenielewa? Hatuwezi tukatengeneza bidhaa. Mi nafikiria hata Mzee Mengi kipindi anaanzisha hii EATV aliona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa watu kuangalia nini, kuangalia TV. Kipindi hicho kulikuwa na nini? Kulikuwa na television nyingi, lakini akaangalia television nyingi zipo, lakini nitengeneze kitu chenye ubora, na akatengeneza kitu chenye ubora, na mpaka leo hii kwa takwimu nilizozipata imekuwa super brand mara nne mfululizo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia hitaji la watu ambao wanafanyaje, watumiaji wa hiyo bidhaa.
Hiyo bidhaa.
E,
Ukijaribu kuangalia, huwa nakuona ukifanya mafunzo na watu mbalimbali wajasiriamali, ukiwafunza na ni mara nyingi sana.
ndio.
Huko sokoni wanapaonaje wao jinsi ambavyo wanakupa feedback na kadhalika?
Kusema tu ule ukweli, wajasiriamali wengi ni waoga.
Wajasiriamali wengi ni waoga, kwa maana kwamba hivi, na huu unasema uoga huu umetengenezwa na watu ambao wamewafundisha hizo bidhaa, kwa sababu mjasiriamali tafsiri yake sahihi zaidi, kuna maneno haya mawili, kuna ujasiri na kuna mali.
Ni waoga. Mawili.
Huwezi kuwa na mali bila kuwa jasiri. Kwa hiyo sasa unapokuwa na ujasiri, kwa mfano umetengeneza bidhaa yako, umenielewa? Nitoe tu mfano mzuri. Kumetokea msiba sehemu, umenielewa? Sawa, ule msiba upo tunasema, si ndio hivyo? Lakini kuna watu wanauza majeneza, kuna watu wanauza sanda. Kwenye huo huo msiba kuna watu wanauza vijola. Mtu analia lakini anafika pale anaambia, jamani, hii sare ya msiba 15,000 15,000, unalia huko unapata nini? Unapata hela. Lakini ule ni nini? Ni ujasiri ambao anakuwa nao nani? Mjasiriamali. Lakini watu wengine akienda kwenye kikao, kama anauza nani, anauza batiki zake, au kama anauza nani, labda tuseme sabuni zake za maji, zile bidhaa zake anaziacha nyumbani.
Nyumbani.
Sasa ukiziacha nyumbani utapataje soko? Na soko huwa tunapata kwenye nini? Kwenye mkusanyiko. Kwa mfano ukienda sehemu, umenielewa? Kwa mfano ukienda kwenye kikao chochote kile, nenda na bidhaa zako, ziweke kwenye begi, umenielewa?
Okay.
Ehe, ukishaziweka kwenye begi, ukifika pale unaziuza. Ukishauza watu wengine hata asipokuwa na niliu, na hiyo inakuwa ni umuhimu pia katika nini? Katika haya maonyesho ya biashara. Umenielewa? Ukishamuonyesha mtu, yule mtu hata akiona ile bidhaa atachukua namba zako za simu, baadaye akiwa na uhitaji atakupigia simu.
Simu. Okay.
Akiitumia, ina maana akiitumia mwenzake lazima atamuuliza. Akimuuliza umenunua kwa nani, atakwambia bwana, nimenunua kwa mtu fulani. Anakupigia pale, ndo soko letu linaanza kufanyaje?
Kupanuka.
Linaanza kupanuka. Hahitaji kuwa na degree, hahitaji kuwa na PhD, hahitaji kuwa na masters ili uweze kufanyaje, ili uweze kujua masoko.
Aya.
Masoko yanafanywa tu kwa kawaida kwa wewe mwenyewe kama mjasiriamali, kwa sababu watu wengi wenye PhD, wenye masters wanafanya masoko kwenye makaratasi. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kubwa.
Okay. Kwa wale watu ambao mtu anaanzisha biashara, anaanza labda anatengeneza karanga ama anatengeneza dagaa kwanza, afu baadaye anaziweka mahali anatulia. Unamwonaje mtu aina hiyo? Hajafanya utafiti wowote, labda hajaenda huko, katengeneza sabuni kaziweka pale mtaani, ametulia.
Hiyo biashara kufanikiwa inakuwa ni ngumu kwa sababu hujawapigia simu, kwa sababu
Saa nyingine ni kama kamari, anabeti, unajua inaweza ikatoka pia.
inaweza ikatoka sawa, lakini sasa tunasema kwamba hivi kwenye biashara unatakiwa usiingie kwa kubipu. Umenielewa?
Okay.
Unajua maji huwa hayapimwi kwa nini? Maji yenye kina kirefu huwa hayapimwi kwa kidole wala hayapimwi kwa fimbo.
Kwa kidole.
Kama unataka kuingia kwenye ujasiriamali, ingia kwa miguu yote miwili.
Miwili.
Umenielewa?
Okay.
Ukiingia kwa miguu yote miwili, ukipapasia hivi, unaweza ukadondoka usirudi tena katika nini? Katika biashara, kwa sababu unaweza ukadondoka ukatanguliza nini? Kichwa, ndo hapo hapo maisha yako akafanyaje kibiashara yakaishia hapo.
Yakaishia hapo, yakaishia hapo.
Lakini unavyojitosa liwalo na liwe, nikipata faida, nikipata hasara, twende kazi. Mfano mzuri nitoe, huwa natumiaga sana kwa kifupi.
Kwa kifupi.
Kipindi mimi niko chuoni nilikuwa nimefikiria kitu kimoja, maana mimi nilisoma katika mazingira magumu sana. Mama alikuwa ananipa 5,000 ya nauli, nafika kipindi Jumatano hela imeisha. Mama kana nilalamikia sana. Baadaye sasa nikawa nimefikiria cha kufanya. Nikaamua nifanyeje? Watu wanasoma gorofani na nini nauza, watu wana nani stationery ziko chini. Kwa hiyo baadaye nikaamua kuchukua zile peni, nikasema hivi bwana, hii hela naweka kwenye kuuza peni, nikaanza kununua box moja la peni. Nikasema hivi liwalo na liwe, nikipata faida, nikipata hasara, potelea mbali.
Mwisho wa siku.
Mwisho wa siku namshukuru Mungu nikawa ninauza. Nilianza kuuza vile mpaka ikafikia kipindi nikawa nauza peni, penseli, vifutio, rula na karatasi. Nikawa napata 50,000 hadi 80,000 kwa siku. Ndio hiyo biashara yangu ilikuwa chuoni.
E bwana, Thomas Mchiwa huyu ambaye ni mwalimu wa biashara, kuna mengi sana ambayo amekujuza, utaendelea kukaa nayo kibiashara zaidi. Asante sana bwana Thomas, shukran.
Haya, asante sana. Haya.
Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu huwa tunakutana tena, basi tutakutana tena siku ya kesho, na wewe sema na iwe hivyo.